Rais wa Belarus Alexander Lukashenko ameibua mada moto baada ya kudai kuwa Rais wa Urusi Vladimir Putin binafsi alisimamisha shambulizi kubwa lililopangwa kutekelezwa kwa kombora hatari la Oreshnik dhidi ya ofisi ya Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky iliyoko Bankovaya Street mjini Kyiv. Kwa mujibu wa kauli ya Lukashenko, kulikuwa na mpango wa kijeshi wa kulenga moja kwa moja ofisi ya urais ya Ukraine, eneo ambalo limekuwa alama ya uongozi wa Zelensky katika kipindi chote cha vita. Hata hivyo, Lukashenko anasema Putin alikataa pendekezo hilo kwa kauli thabiti, akisisitiza kwamba kwa hali yoyote ile shambulizi hilo lisitekelezwe. Kwa muda mrefu, Ukraine imekuwa ikihofia kwamba Bankovaya Street inaweza kuwa shabaha kuu ya mashambulizi ya anga ya Urusi. Kwenye vita vya kisaikolojia, tetesi za uwezekano wa Zelensky na washauri wake kuwindwa mara moja na makombora mazito zimekuwa zikizunguka, zikiongeza hofu ya kiusalama na kuimarisha ulinzi wa eneo hilo. Oreshnik ni kombora la masafa ya kati linalotengenezwa na Urusi, likiwa moja ya silaha mpya zaidi zilizojitokeza katika enzi ya sasa ya ushindani wa kijeshi wa kimataifa. Historia ya kombora hili inarejelea miradi ya awali ya Urusi ya makombora ya masafa marefu, hasa RS-26 Rubezh ambayo awali ilikuwa ICBM, Intercontinental Ballistic Missile. Kupitia marekebisho ya kiufundi, wahandisi wa Urusi waliondoa hatua moja ya roketi ili kuifanya kombora hili liwe na masafa ya kati, hatua iliyopelekewa kuzaliwa kwa Oreshnik. Ingawa teknolojia iliyotumika kwenye mfumo huu si mpya kabisa, rekodi zinaonyesha kwamba baadhi ya vipengele vya udhibiti na mwongozo wake vilitengenezwa mapema zaidi ya mwaka 2017 na hivyo kutoa ishara kwamba Urusi ilikuwa ikiliendeleza kwa muda mrefu kabla ya kulitangaza hadharani. Oreshnik limebeba sifa za kipekee zinazolifanya kuwa miongoni mwa silaha hatari zaidi zinazomilikiwa na taifa lolote kwa sasa. Lina uwezo wa kusafiri kwa kasi inayozidi Mach 10, yani kasi mara 10 zaidi ya sauti, likipaa kupitia anga ya juu na kurudi likiwa na mwelekeo wa kushambulia kwa kasi kubwa kiasi cha kufanya mifumo mingi ya ulinzi wa makombora kushindwa kulizuia. Mbali na kasi, linaweza kubeba MIRV, Multiple Independently Reentry Vehicles, yani vichwa vita vingi vinavyoweza kuelekezwa kwenye malengo tofauti kwa wakati mmoja. Kila kichwa kina uwezo wa kubeba submunitions au hata vichwa visivyo na vilipuzi vinavyotegemea nguvu ya kinetic kuzalisha uharibifu mkubwa. Hii inamaanisha kwamba hata kama hakutakuwa na mlipuko mkubwa wa vilipuzi, nguvu ya mgongano peke yake inaweza kuharibu vibaya lengo lililokusudiwa. Kombora hili lilitambulishwa rasmi kwa mara ya kwanza katika uwanja wa kivita mnamo tarehe 21 Novemba mwaka uliopita, wakati Urusi ilipolitumia kushambulia kituo cha kijasusi katika mji wa Dnipro nchini Ukraine. Hii ilikuwa mara ya kwanza kwa silaha hiyo kurushwa katika hali halisi ya kivita na matokeo yake yalionyesha uwezo mkubwa wa teknolojia ya Urusi katika makombora ya kasi ya juu. Wachambuzi wengi wa kijeshi waliona matumizi haya kama jaribio la kuonyesha nguvu na kuwatishia si tu Ukraine bali pia mataifa ya NATO na Umoja wa Ulaya. Katika nyanja za kisiasa, tukio hili lilionekana kama hatua ya kisiasa yenye lengo la kuimarisha msimamo wa Urusi katika mazungumzo ya kuashiria uwezo wake wa kushambulia kwa haraka na bila kizuizi. Changamoto kubwa kwa Oreshnik ni kwamba pamoja na kasi na mbinu zake za kupoteza kwenye rada, mifumo michache tu duniani inadaiwa kuwa na uwezo wa kukabiliana nalo. Miongoni mwa mifumo hiyo ni pamoja na Arrow 3 ya Israel na SM-3 Block 2A ya Marekani, ingawa hata hiyo mifumo haina uhakika wa kuizuia kikamilifu ikirushwa katika mazingira ya vita halisi. Hii inafanya Oreshnik kuwa kielelezo cha silaha ya ushawishi, silaha ambayo nguvu yake iko zaidi kwenye athari ya kisaikolojia na ushawishi wa kisiasa kuliko kwenye matumizi ya moja kwa moja ya kijeshi. Kufikia mwaka huu 2025, Urusi imeanza kuzalisha Oreshnik kwa kiwango kikubwa na Rais Vladimir Putin ametangaza rasmi kwamba kombora hili limeingia kwenye huduma ya kijeshi la Urusi. Hatua hii imeibua wasiwasi mkubwa katika bara la Ulaya, hasa kwa sababu inavunja kwa njia isiyo rasmi roho ya mikataba ya zamani ya udhibiti wa silaha kama INF Treaty na kuanzisha upya mazingira ya mashindano ya silaha za masafa ya kati. Wachambuzi wa masuala ya ulinzi wanaonya kuwa kuenea kwa teknolojia hii kutalazimisha nchi nyingine kuongeza uwekezaji katika mifumo ya ulinzi wa anga na makombora na hivyo kuongeza mvutano wa kijeshi duniani. Kwa sasa, Oreshnik si tu silaha mpya ya kivita, bali pia ishara ya jinsi Urusi inavyotumia teknolojia ya juu katika kulinda na kusisitiza maslahi yake ya kimataifa. Historia yake inadhihirisha mchakato wa kubadilisha teknolojia za zamani na kuzifanyia maboresho ili kukidhi malengo ya sasa ya kijeshi, huku hali ya sasa ikionyesha jinsi ilivyo sehemu muhimu ya mbinu ya Urusi katika vita vya Ukraine vilivyoanza mwaka 2022. Kombora la Oreshnik limekuwa likitajwa kama moja ya silaha za kisasa zaidi za Urusi, likiwa na uwezo wa kubeba vichwa vya vita vyenye nguvu kubwa na kuvunja ngome zilizoimarishwa zaidi. Endapo lingetumika kwenye jengo la urais wa Ukraine, athari zake zingekuwa sio tu za kijeshi, bali pia za kisiasa na kisaikolojia, zikiashiria mabadiliko makubwa katika sura ya vita. Taarifa ya Lukashenko inaleta picha ya Putin kama kiongozi anayechagua kwa makini shabaha zake, akiepuka shambulizi ambalo lingetafsiriwa kimataifa kama jaribio la kuondoa rais aliyechaguliwa kidemokrasia. Hatua hii inaweza kutazamiwa kama jitihada za Moscow kuepuka uchochezi wa moja kwa moja na hasira za kimataifa na uwezekano wa vikwazo vipya vya kijeshi na kisiasa. Kwa upande mwingine, wachambuzi wanasema maneno ya Lukashenko huenda yakawa mkakati wa kisiasa wa kuonesha upole wa Putin kwa dunia, hasa wakati ambapo vita vinaendelea kuvuta hisia za kimataifa na mjadala juu ya uwezekano wa mazungumzo ya amani unazidi kushika kasi. Tukio hili linaibua maswali muhimu. Je, kweli Putin alizuia shambulizi kwa misingi ya kimaadili au ni mkakati wa kisiasa wa muda mrefu? Ina maana gani kwa usalama wa Zelensky na mustakabali wa vita vya Ukraine? Na je, ulimwengu utaona hatua hii kama ishara ya udhibiti au propaganda za kisiasa kutoka Minsk na Moscow? Nitupia maoni yako kwenye comment section bila kusahau kusubscribe, kulike makala zetu pamoja na kushare.